Kwa maana ya maandalizi na mipangilio ya kikanuni imeshakamilika, na kesho tunakwenda tena katika uwanja wa KMC kuweza kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu ambayo itatufanya sisi sasa tuelekee vizuri katika ligi, kwa maana hali ya wachezaji yote imeshakaa sawa na wamefanya mazoezi na yale yaliyotokea katika mechi ya awali ya nusu finali kwa mfano tayari imeshapita. Tunaangalia sasa mapungufu yalikuwa wapi na ili kesho kwenda kujiuliza na kuweza kwenda katika kile ambacho tunakiamini kwa kuweza kuweka saikolojia ya wachezaji wetu vizuri kwa ushindi, lakini pia kwenda kwa kuanza ligi tukiwa vizuri zaidi. Nafasi ya Simba kuchukua nafasi ya tatu ipo wazi kabisa, kwa sababu kama nilivyozungumza, mechi ya kwanza imepita, tumeangalia mapungufu, lakini kikubwa tuamini tu kwamba mechi iliyopita imepita katika swala ya kikanuni na masuala ya kisaikolojia, hatuwezi kufanya vizuri, lakini katika performance ya uwanjani imeonekana kwa wachezaji kufanya vizuri. Kwa naamini ile performance iliyokuwepo katika mechi ya awali inakwenda kuongezeka kidogo kwa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya mshindi wa tatu. Naamini kabisa kwamba wachezaji, benchi la ufundi, washabiki wa Simba na viongozi wa Simba kumeshatulia. Sasa ni kuelekea katika ngao ya jamii katika kutafuta nafasi ya tatu na kuelekea katika kuanza ligi kuweza kutetea ubingwa wa ligi.